Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Juma Lokole kasababisha watu wengi sana waweze kudondosha comment tofauti tofauti baada ya kuwa ametaja kwamba Diamond na Zuchu bwana ndo watu ambao hawashikiki, kwa sababu jana Swahili Times waliweza kutoa taarifa kwamba kwenye mwezi uliopita ndo watu ambao mwezi uliopita wa 9, au sio?
Hawashikiki. Mwezi wa 9. Yeah.
Ndo watu ambao waliongoza kwa kuwa na views wengi sana YouTube, ambako Diamond Platnumz alikuwa na milioni 27.2 na akifuatiwa na Zuchu ambaye alikuwa na milioni 19.5. Rayvanny alikuwa na milioni 15.6, Harmonize alikuwa na milioni 13.4. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba namba moja ni Zuchu, namba moja ni Diamond, namba mbili ni Zuchu, namba tatu Rayvanny, namba nne Harmonize, namba tano ni Mbosso ambaye ana milioni 7, namba sita ni Alikiba. Kwa wasanii hawa ambao tunawajua kwamba ni wana nguvu, design kama wameporomoka hivi na wameporomoshwa na mtoto wa kike.
Wamepandishwa juu.
Unajua watoto wa kike siku zote tunafahamu kwamba ni watoto ambao tuna support tu ili waweze kusogea na nini, lakini sasa anapokuporomosha
Zuhura. Ya kweli. Unaanza kusema na tena unajua mimi hata kipindi bado nasoma shule nilikuwa sitaki nizidiwe na mwanamke.
yeah.
Yaani kikweli mwanamke kanizidi nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini aisee sana sana.
Na wenyewe wanajiproud kinoma.
Kwa hiyo Zuchu naye hapo kuwashusha manguli kama wale lazima ajivunie sana.
Ndio.
Lakini pia kati ya hasira kwa kina Rayvanny, Mbosso na nimezidiwa na Zuchu kweli? Lakini ndio hivyo ashapita.
Sasa hapa naona wa kwanza huyu hapa anasema kwamba aliyeimba medioka sijui Marekani na Ulaya kote ni shatimba, pia aliyeimba jeshi, mbona anazidi kuporomoka tu, mwisho wa siku tutawaona, hatutawaona kabisa, ila Zuchu ana balaa, yaani huyu anazidi kuwadhalilisha kila kukicha.
Kwamba aliyeimba mediocre, Ulaya nishatimba, Marekani nishatimba. Na jeshi. Watu wana mambo, hizi timu zitakuja ziwe watu hizi.
Huyu mwingine anasema kwamba views za haki zinazotambuliwa ni, anasema kwamba ni na YouTube ni 4 6. Okay. Huyu anasema kwamba views za haki zinazotambuliwa na YouTube ni wale ambao wameshika namba 4 ambako huku ni Harmonize, namba 6 Alikiba, namba 8 ni Nandy, namba 9 nani huyo?
Namba 9 Aslay.
Namba 9 wacha tuone hapa, namba 8 ni Aslay, namba 9 Nandy na namba 10 Juma Jux. Anasema hizo ndo views za haki.
Kwa wale wengine
Wale wengine wote wamenunua. Maana kwa WCB wote, Diamond, Zuchu, Rayvanny, nani huyu Mbosso, Lava Lava, wote wamenunua.
wamenunua. Watu wana mambo jamani.
Huyu mwingine kwamba Alikiba kapita mpaka, anasema kwamba Alikiba kapitwa mpaka na Mbosso. Du, hii ni hatari. Aise, hatari mno.
Watu hawaamini watu. Lakini ndio hivyo bana, muziki. Unajua ukishatoa kitu kipya kikapendwa na watu kinatembea sana. Sina Nyota ya Mbosso imembeba sana mwezi ule kwa sababu imetembea sio kawaida.
Sina Nyota eh?
Sina Nyota imetembea sana sana, ndio maana unajikuta mtu kazidiwa.
Yeah.
Labda tena Alikiba kwa sababu asili kuna mediocre na bado inafanya vizuri, labda anaweza kacha kitu kingine tena mwezi huu kikatembea zaidi kikamboost mwezi huu, akaja naye akatajwa kuwa na views wengi, kwa sababu wanajitahidi sana hawa Swahili Times wanajitahidi sana kutetea kila mwezi msanii aliongoza kwa views wengi YouTube ya.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba hiyo oda imetolewa na Wasafi. Achaneni na jeshi bwana. He is number one man.
Da, kwamba hiyo nani imetolewa na Wasafi.
Hiyo orodha hiyo imetolewa na Wasafi.
Jamani.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe uko namba ngapi Juma Lokole? Ya wenzio mdomoni, ya kwako umeakalia. Tuko bize, tupumzishe kidogo. Kwa kwamba ila Harmonize jamani hajatoa wimbo mwezi uliopita.
Ndio maana yuko hivyo kweli kabisa point. Yeye hajatoa ngoma mpaka sasa hivi, hajatoa kitu kipya mwezi uliopita.
Kweli?
Jeshi ilikuwa ni mwezi uliopita, mwezi ule wa 8. Kwa mwezi huu hajatoa kitu kipya, ndio maana views wameonekana kupungua, lakini alikuwa ni kwenye nafasi yake, alikuwa namba 2. Baadaye akaja kupanda namba 3, sasa hivi ndio amepanda sasa amepelekwa kule juu namba 5, namba 4, namba Harmonize.
Nani? Harmonize.
Yupo namba 4, namba 5.
Yuko namba 4.
Namba 4. Namba 1 Diamond, Zuchu, Rayvanny, na Harmonize, Mbosso, Alikiba.
Harmonize.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba umeanza lini mambo ya kina miradi hayo wewe? Ukirogwa useme umeonewa.
Unatuletea taarifa imekuwa miradi hayo
Yaani mambo ya unajua zile taarifa konki.
zile za hivyo, yani kama za mambo ya muziki nini miradi hayo.
Wanatoaga miradi yao kwa hata miradi yao atakapoona Juma Lokole anaanza kuniingilia ni kwenda kwa mganga tu.
Ameanza kutoa na hii taarifa. Umeanza lini hizo taarifa kwa kweli? Wanamuuliza. Okay.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba wengine wasanii kwa mwezi unakuta wana 1B. Acha wewe hizo mambo.
Kweli. Sio Tanzania, sio Tanzania lakini sio East Africa lakini kwa wenzetu kule milioni 400
Marekani huko. Hivi ukiangalia mtu kama yule nani Tekashi.
69
Tekashi bwana kwa mwezi anapiga B yule jamaa.
Kwa mwezi views kama of course hata kama sipofika, hata kama sipopelea itapelea kidogo sana milioni 800 100 kuendelea, kawaida kabisa.
Video zake zote na nini? Utapeleka kidogo. Lakini kuanzia milioni 500 kwenda mbele.
Kawaida kabisa. Kwa mfano tukichukua hata Bieber kwenye nyimbo yake ile ya Hall, ile Mtakatifu.
Ametoa vitu vingi sana.
Kwa sababu ile ukisema kwamba kwa mwezi kapata views wangapi? Mimi naamini inaweza kufika hata jelo kabisa.
Kuna behind the scene, sijui kuna nini, sijui kuna nini, unajua zile.
Kweli.
Kwa ndio hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba Zuchu wa moto bwana. Anasema ndio aliyetoa nyimbo bora ya kampeni. Achana na wengine, nyimbo za mapenzi tu. Kwamba wamegeuza za kampeni.
Of course, unajua wale wengi ndio wengi wamefanya tu wamegeuza. Kwa mfano Mbosso kageuza, Diamond kageuza, Rayvanny katunga moja tatu, ile moja kageuza.
Diamond, Rayvanny, Rayvanny yeye anazo.
Alafu Alikiba kageuza, Dodo nani
Alikiba kageuza. Kina Shalomwamba, kina Nandi hao wamegeuza.
wamegeuza, lakini mtoto katunga ya kwake.
Maua Sama kageuza. Tanzania ya kwetu mama, ina kwetu mama.
Ai mama. Bonge la ngoma kikweli, ni ngoma ambayo ni ngoma la kampeni.
Yeah.
Kila sehemu ukipita watu wale wa Chama cha Mapinduzi unasikia wanaipiga ni kila kweli.
Wanaburudika. Ngoma fulani hivi kali sana. Ile reggae ile hata rais mwenyewe anikubali.
Amekubali sana kabisa.
Anichezaga mara nyingi sana.
No.
Kuna mwenyewe anasema kwamba labda kuna YouTube mbili jamani.
Mwazi hatuelewi.
Kwa sasa kwamba alafu bado kuna watu wanashindana na Diamond kusoma hawajui, hata picha waoni.
Jamani.
Kwa sasa kwamba hawataweza, Diamond yuko juu always na hawezi kupotezwa na mtu. Huyo ni pasua kichwa mzee. Kwa sasa kwamba sasa kwa nini Harmonize hapo jamani, kama anamkaribisha bosi hivi, anamkaribia bosi hivi. Sasa kwa nini Harmonize hapo jamani, kama anamkaribia bosi hivi, ana maana gani?
Anamkaribia bosi, Mbosso wa bosi. Sijaelewa.
Anasema bosi.
Bosi.
Sasa kwamba Mbosso fanya bidii upindue hilo jeshi hapo.
Apande juu, amshushe chini. Yaani wanataka tu Wasafi ndio waonekane kwamba namba 1 Diamond, namba 2 Zuchu, namba 3 Rayvanny, namba 4 Mbosso, namba 5 Lavalava, Queen Darleen namba 6. Kwa si namba ngapi? Si namba 5 Zuchu, Queen Darleen ndio wanakuwa wameenea wote watano. Kitu ambacho hawataweza. Kuna jeshi, kuna King Kiba, kuna hajawahi.
Hivi Queen Darleen hajawahi kuingia?
Hajawahi.
Kwa kana anapata views wa kawaida.
Wachache sana. Ni msanii tu wa kawaida. Unajua ni wa kawaida tu. Ni yani
Ila sema Zuchu kwenye record label anafanya kazi kwa bata sana.
nani Zuchu?
Na la huyo Queen Darleen yeah.
Queen Darleen. Haonekani kama tu. Asina hata kama kuna makato na yeye anakatwa. Una si yule kaka yake nini? We bana we tu kwa sababu we kaa hapa tu bana. We hamna chochote kitakachokuwa na kutoza. Mtu anaishi kwa burudani. Ndio maana Diamond hata ukisikia anataja tumewatoa kina Zuchu, Harmonize, Lava Lava, wanani anataja wale wengine wote, lakini Queen Darleen kwa sababu alikuwepo toka zamani, yule tu huwa tu alimwamua tu kumweka dada Njuka hapa.
Kweli.
Mzee wangu atakuwa na push push kwa namna moja au nyingine.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.